Basi tukidumu kusimama, niwakaribishe kwa ombi. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa Sabato. Asante kwa vipindi vizuri vya ATAPE ambako tumejifunza mambo mengi. Tunakusihi sasa tunapofungua neno lako ututakase kwa Roho wako Mtakatifu. Tusaidie kuelewa maneno yako kwa namna ambayo itatusogeza sisi karibu na wewe na kufanana na wewe. Asante kwa kuwa umetusikia, asante kwa kuwa utatupa usikivu, asante kwa kuwa utatupa uelewa. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amina. Mara baada ya programu nzuri za ATAPE, tunaenda sasa katika kipindi hiki kingine ambako tunaangalia kwa pamoja vita vya Armageddon na hatma ya ulimwengu. Nitakuwa na wasilisho la dakika zisizozidi 40, alafu tutakuwa na muda wa maswali pia ambao hautazidi dakika 30. Kwa hiyo jumla mpaka kufikia saa 11 kamili au na dakika 10, basi tutatakiwa kuwa tumemaliza. Na kama ambavyo vipeperushi vyetu vilisema, leo tunaenda kujadili vita vya Armageddon kwa muktadha wa kibiblia. Na kama ambavyo sauti tulizotuma zilionyesha, kumekuwa na maswali mengi sana kwa watu kuhusiana na vita vya Armageddon ni nini, wanaopigana vita hivi ni kina nani, vita hivi vitapiganwa wapi, na sisi tutakuwa wapi wakati vita hivyo vikipiganwa. Swali hilo na yanayofanana na hilo ni vitu ambavyo tunaenda kuviangalia leo kwa pamoja kwa dakika hizi chache. Na hivyo nitaomba usikivu wenu, Mungu awasaidie, na baadaye natarajia kwamba tutakuwa na maoni na maswali kutoka kwenu, alafu tutajipanga kwa ajili ya kipindi kinachofuata. Sasa tunapoanza hii mada, naomba kwanza nianze kwa kusema Armageddon sio hivi vifuatavyo. Armageddon sio vita vitakavyopiganwa Mashariki ya Kati. Sio hivyo vita, sio vita vya magharibi dhidi ya mashariki, sio vita ambako Urusi itakuwa upande mmoja alafu Marekani itakuwa upande mwingine. Hivyo vitu sio sehemu ya vita vya Armageddon. Kama ambavyo tutaona vita vya Armageddon vinahusisha uhalisia wa kiroho, lakini pia uhalisia wa kisiasa. Lakini pande zitakazopigana katika hivyo vita na kwa nini wanapigana katika hivyo vita na vitafanyika lini hivyo vita ni mada tofauti kidogo na vile ambavyo wengine wanadhani. Ukiingia Google na kuuliza maana ya hivi vita utapata mambo mengi sana. Lakini mwanzoni kabisa nataka niwaambie katika vita hivi ni vita vya Armageddon ni hitimisho, ni kilele cha pambano kati ya Shetani na Lucifer vilivyoanza mbinguni na ambavyo vimeendelea hapa duniani na katika malimwengu mengine. Kwa hiyo kilele cha hayo mapambano ambayo yatakuwa ya kiroho lakini pia yatakuwa na uhalisia wa kimwili pia ni vita vya Armageddon. Fungu litakalotuongoza au mafungu yatakayotuongoza yako mengi, na sasa nitaomba muwe na Biblia zenu haraka. Tutaenda katika kitabu cha Ufunuo 16, kitabu cha Ufunuo 16 aya ya 13 mpaka 16. Ukisoma hapo maandiko yanasema, lakini ukianzia juu kidogo aya ya 12 inasema, na huyo wa sita akamimina kitasa chake.
Ni mafungu pia yanayoonyesha watu wa Mungu na wenyewe wakiwa wanakusanywa. Kwa hiyo kutakuwa na makusanyiko mawili yanaendelea. Katika kitabu cha Ufunuo sura ya 10 inatolewa picha ya malaika ambaye amesimama mguu mmoja baharini na mwingine nchi kavu.
Sauti imekuja. Ila sasa haina utulivu na
Anapewa kitabu, anaambiwa, ambako Yohana anaonekana hapa akipewa kitabu kula, anapokula kinaonekana kitabu mdomoni, alafu baada ya muda tua katika huo mlima wa Armageddon. Alafu kwa upande wa pili watu wa Mungu na wenyewe watakuwa wanakusanywa kwa ajili ya kupambana na wenyewe katika hivi vita vya Armageddon. Sasa mara baada ya kulisema hilo, na ni muhimu sana kufahamu. Kwa hiyo mwisho wakati hapa sisi tuliopo tutakuwa katika mojawapo ya hizi pande mbili. Hatuwezi kuwa kwenye pande zote, lazima tuwe katika mojawapo ya hili kusanyiko. Na kwa sisi wa Adventista wa Sabato tangu mwaka 1884 mikusanyiko ya wema na mikusanyiko ya waovu imekuwa ikiendelea mpaka kufungwa kwa mlango wa rehema. Sasa mara baada ya zoezi la kukusanya upande mmoja watu watakaoongozwa na shetani na upande wa pili watu watakaoongozwa na Mungu, kitakachofuata itakuwa ni mavuno ya hao watu. Uvunaji wa hao watu unazungumzwa katika kitabu cha Ufunuo 14 kuanzia aya ya 14 mpaka aya ya 20, ambako Yesu anaambiwa vuna, na anaanza kwa kuwavuna watakatifu, alafu baadaye anavuna kwa kuwaangamiza waovu. Kwa vita vya Armageddon kama ambavyo tutaona itaishia kwa waovu kuangamizwa, yaani serikali za dunia na watu wote ambao watakuwa wamechagua kukaa upande wa Ibilisi wote wataangamizwa. Kwa kitabu cha Ufunuo 14, 14 hadi 20 kunaonyeshwa matokeo ya hawa watu kuwa wamekusanywa na hatimaye kila mtu amevunwa kwa kundi lake. Sasa hii hoja ya mlima hii inapatikana pia katika kitabu cha Danieli sura ya 11. Katika kitabu cha Danieli sura ya 11, ukifungua kitabu cha Danieli sura ya 11 aya ya 45 inasema, naye ataweka hema zake za kifalme kati ya bahari na mlima mtakatifu wa uzuri, lakini ataifikiria ajali yake, wala hakuna atakayemsaidia. Katika kitabu cha Danieli 11 aya 40 mpaka 45 anazungumziwa mtu anaitwa mfalme wa kaskazini, ambaye yeye naye kama ambavyo tutaona sisi tunaamini kwamba huu ni upapa. Sasa upapa ukishirikiana na serikali za dunia na uprotestanti ulioasi wa Marekani watahusika katika kukusanya ulimwengu mzima katika pambano hili kubwa. Na ukisoma fungu la 45 linasema huyu mheshimiwa au hii mamlaka itaweka nguvu zake za mwisho katika eneo chini ya mlima huu wa kukutania. Kwa kuna uhusiano mkubwa wa kutosha kabisa kati ya Danieli 11 aya 45 kwa mfano na hiki tunachokisoma katika vita vya Armageddon, kwa sababu mwisho wa kuwakusanya watu watakusanyika chini ya mlima na watu wa Mungu tutaona watakuwa ndani ambako sasa vita hivi vitapambana. Sasa kuna kitu inabidi nikiseme hapa. Ninapozungumzia mlima wa kukutania, huu sio mlima ambao unashikika kwa macho. Nadhani ninaona baadhi ya watu wakiniangalia wanadhani ninataka kuelekea huko. Hapana, hatuelekei huko. Babeli kiunabii wa Biblia ni ulimwengu, it's global. Kama hapa ambavyo tumeona hawa vyura wanaenda ulimwengu mzima. Kwa hiyo hata kusanyiko la watu wa Mungu ni la ulimwengu mzima. Na hivyo hata tunapozungumzia hoja ya mlima huu wa kukutana, sio mlima utakuwa Yerusalemu ambako watu wanakutana, ni ulimwengu mzima ambako watu wa Mungu watakuwa wamekusanyika wakisubiria ulinzi wa Mungu, alafu waovu wakiwa wamewazingira kutaka kuwaangamiza. Kwa hiyo ndio dhana ambayo inazungumzwa hapa.
Sasa katika kitabu cha Danieli 11, ukianzia aya ya 40 tunaambiwa hapo kuna huyu anaitwa mfalme wa kaskazini ambaye sisi tunaufahamu kama upapa. Mwaka 1798 upapa unapokea jeraha la mauti kutoka kwa mfalme wa kusini au Ufaransa. Roho ya Unabii kitabu cha Pambano Kuu kinathibitisha hivyo katika sura nadhani ya 12 ya French Revolution au mapinduzi ya Ufaransa. Lakini ukisoma aya hiyo ya 40 inasema kwamba na wakati wa mwisho mfalme wa kusini, Waadventista tunaamini wakati wa mwisho unaanza mwaka 1798 na kuendelea. Mfalme wa kusini atashindana naye, atashindana na mfalme wa kaskazini. Hilo sisi tunalitambua kama jeraha la mauti. Na ujumbe huo huo unarudiwa tena katika kitabu cha Ufunuo sura ya 13 aya ya kwanza mpaka aya ya 10. Kwa wale ambao mnasoma, yule mnyama anayetoka kwenye bahari ana pembe ana nini, ndio huyu pia anayezungumzwa. Lakini maandiko yanasema hapa kwamba na mfalme wa kaskazini atamshambulia kama upepo wa kisulisuli pamoja na magari ya kama upepo wa kwa upepo wa kisulisuli pamoja na magari ya vita na wapanda farasi na merikebu nyingi, naye ataingia katika nchi hizo na kufurika na kupita katikati. Kwa Biblia hapa inatabiri katika kitabu cha Danieli kwamba hali mfalme wa kaskazini amempiga jeraha la mauti mfalme wa kaskazini, mfalme wa kaskazini atapona na ataishinda na kuiteka dunia tena. Fungu la 41 linasema tena ataingia katika hiyo nchi ya uzuri na nchi nyingine zitapinduliwa, lakini nchi hizi zitaokolewa na mkono wake, Edom na Moab na wakuu wa wana wa Amoni. Naye ataunyosha mkono wake juu ya nchi hizo, na hata nchi ya Misri haitaokoka. Kwa hiyo kinachozungumziwa hapa ni kwamba huyu mfalme wa kaskazini sio tu anapona jeraha la mauti kama tunavyoona kwenye kitabu cha Ufunuo 13, lakini atautawala ulimwengu mzima. Na kitabu cha Ufunuo kinasema atakapopona ulimwengu wote utamfuata, na ukishamfuata kitakachojiri ni kitu kikubwa sana. Sasa fungu la 44 linasema, lakini habari zitokazo mashariki na kaskazini zitamfadhaisha, naye atatoka kwa ghadhabu nyingi ili kuharibu na kuwaondolea mbali watu wengi. Sasa hoja inakuja, habari hizi za kaskazini na za mashariki ni zipi? Habari za kaskazini ni habari ambazo zinapatikana kwenye kitabu cha Ufunuo 18. Katika kitabu cha Ufunuo 18 kuna malaika pale anatoka kaskazini na analeta ule ujumbe wa watu kutoka Babeli. Kwa hiyo kwa kuwa Mungu ndio mfalme wa kweli wa kaskazini na mfalme wa Ufunuo wa Daniel 11:40 mpaka 45 ni mfalme feki wa kaskazini, kwa hiyo ni mfumo wa uongo wa kidini na wa kisiasa. Huyu malaika anayetoka upande huu wa kaskazini anatoka kwa Mungu wa kweli ambaye ndio mfalme wa kweli wa kaskazini. Alafu akihubiri kwamba watu watoke Babeli katika huo mfumo ulioasi. Upande wa mashariki, habari zitakazotoka upande wa mashariki ni habari za ujumbe wa watu kutiwa muhuri wa Mungu ambazo zinapatikana kitabu cha Ufunuo sura ya 7, ambako malaika anaonekana akitoka upande wa mashariki akija kuwatia watu muhuri, na huu ni ujumbe wa watu kupokea alama ya Mungu au muhuri wa Mungu. Kwa hiyo ujumbe kutoka kaskazini na ujumbe kutoka mashariki, yani ujumbe wa kupewa muhuri wa Mungu na ujumbe wa kutoka Babeli, ni ujumbe ambao utamuumiza moyo au utaumiza mamlaka hii ya Babeli na mamlaka ya mfalme wa kaskazini, kiasi kwamba atarudi kwenda kupambana, ataangamiza kila kitu hapo njiani, alafu ataenda sasa kuweka majeshi yake tayari kwa ajili ya kuwaangamiza watu wa Mungu. Na ninaomba hiki mkione vizuri hapa katika kitabu cha Danieli. Ukisoma hii Danieli hapa 11 inasema kwamba inasema lakini habari zitokazo mashariki na kaskazini zitamfadhaisha, naye atatoka kwa ghadhabu nyingi ili kuharibu na kuwaondolea mbali watu wengi. Naye ataweka hema zake za kifalme kati ya bahari na mlima mtakatifu, mlima wa kukutania Armageddon, lakini atafikia ajali yake wala hakuna mtu atakaye msaidia. Kwa Biblia inatuambia huku kukusanywa. Shetani kwa upande mmoja anakusanya watu, Mungu naye kupitia ujumbe wa malaika watatu, kupitia ujumbe wa kutiwa muhuri wa saba na kutoka Babeli Ufunuo 18 anakusanya watu. Kitakachotokea watu wakishakusanyika, ndipo hapo hivi vita vinatokea. Na kitakachomuudhi huu ufalme wa Babeli ni huu ujumbe sasa wa watu kutoka Babeli na kuupokea muhuri wa Mungu ambao sisi tunatambua kwamba ni Sabato.
Sasa baada ya hapo ndipo hivi vita vya Armageddon vinatokea. Sasa ukisoma hapa tulipotoka kitabu cha Ufunuo, Ufunuo 16, Ufunuo 16 aya ya 13 inasema, kuanzia ya 12, na huyu wa sita akamimina kitasa chake juu ya mto ule mkubwa Frati, maji yake akakauka, ili njia itengenezwe kwa wafalme watokao katika mawio ya jua. Kuna mto hapo unatajwa, na nataka nizungumzie jambo moja hapo. Kuna uhusiano wa karibu kati ya vita vya Armageddon na kukauka kwa mto Efrati. Kuna uhusiano mkubwa kati ya vita vya Armageddon na kukauka kwa mto Eufrati. Kwa wale wanaosoma Biblia, katika kitabu cha Ufunuo 17 tunaambiwa kwamba maji huwakilisha watu. Maji huwakilisha watu. Ufunuo 17:15 malaika alitafsiri akawaambia, yule mwanamke kahaba amekaa katika watu ambao ni maji, yakimaanisha watu, makutano, lugha na kadhalika. Na sasa ukiangalia hapo, ukirudi kwenye kitabu cha Ufunuo 9, ukirudi kwenye kitabu cha Ufunuo 9, kuna malaika mmoja anapiga baragumu. Huyu malaika ukisoma kuna lugha pia utaipata ya mto Efrati, inasema malaika wa sita akapiga baragumu, nikasikia sauti moja iliyotoka katika zile pembe za madhabahu ya dhahabu iliyo mbele za Mungu, ikimwambia yule malaika wa sita aliyekuwa na baragumu, wafungue nao malaika wanne waliofungwa kwenye mto mkubwa Frati. Alipofungua wale malaika na ule mto ukaachiwa, watu wengi sana waliangamizwa. Sasa maji kwenye Biblia yanapotumika huwa yanamaanisha watu na makusanyo ya watu. Sasa ukimwangalia huyu mwanamke ambaye sisi tunafahamu kama mfumo wa kibabeli huu ulioasi, unakaa juu ya maji. Mto Frati unapokuwa umejaa maji na ukawa umeshiba kabisa huko katika hatua ya kufurika, hapo tunasema mataifa na wafalme wa dunia wanatoa support na nguvu kwa ufalme wa Babeli au kwa mfumo huu wa Babeli. Maji ya mto Efrati yanapokauka au kuondoka, tunasema mataifa yanatoa msaada wao kwa ufalme huu wa Babeli na mfalme wa kaskazini. Ufalme huu unakosa nguvu na unashindwa kufanya mateso. Sasa Biblia inaonyesha kwamba wakati wa mwaka 1200, miaka 1260, mto wa Babeli, mto huu wa Efrati ulikuwa umejaa. Kwa kipindi cha miaka 1260, kwa wale ambao mnasoma unabii wa Biblia, mataifa na serikali za dunia ziliunga mkono upapa ambao uliendesha mateso kwa watu kwa muda wa miaka 1260. Mwaka 1798, ukisoma kitabu cha Ufunuo 12 kinaonesha wakati joka anataka kumeza au kuangamiza ili kanisa, ardhi ikafunguka ikameza maji. Kwa hiyo mto Frati ukakauka. Ulipokauka upapa ukapata jeraha la mauti. Lakini kitabu cha Danieli kinatuambia kwamba Danieli 11:40, ili jeraha litapona, mto wa Eufrati utaanza kupitisha maji tena. Utakapopitisha maji, maana yake itafika hatua serikali zote za dunia zitaamua kuunga tena mkono upapa. Na katika kuunga mkono upapa watasaidiwa na taifa fulani hivi, watasaidiwa na taifa fulani ambalo lipo kwenye kitabu cha Ufunuo 13 aya ya 11 mpaka aya ya 18. Taifa hilo linaitwa Marekani. Kwa taifa la Marekani kupitia Uprotestanti ulioasi utarudisha tena maji kuflow, kutiririka tena katika mto Efrati, yaani utaleta support ya dunia kwa mfalme wa kaskazini, alafu mateso yataamshwa tena. Lakini cha ajabu, fungu tulilolisoma katika Ufunuo 16 linasema mto huu utakauka wakati kitasa cha sita kinapigwa. Kwa hiyo itafika hatua huu mto hautapitisha tena maji, na hivyo mateso yatakoma mwisho wakati. Lakini kukauka kwake utakauka wakati wa mwisho kabisa, vita vya Armageddon vitakapokuwa vikipiganwa. Kwa hiyo ndugu zangu, tunapozungumzia vita vya Armageddon ni vita vyenye muktadha wa kiroho na wa kisiasa. Na hivi vita vitakuwaje? Hivi vita vinatajwa sasa namna ambavyo vitafanyika katika kitabu cha Ufunuo sura ya 19. Katika kitabu cha Ufunuo sura ya 19 ni sura inayostaajabisha kidogo, kwa sababu kuna vitu viwili hapa vinasemwa. Ukisoma Ufunuo 19 aya ya kwanza mpaka aya ya 9, Kuna vita vinasherekewa mbinguni mara baada ya Yesu na watakatifu wake kushinda vita vya Armageddon. Ukija aya ya 11 mpaka aya ya 21, vita vinapiganwa. Kwa hiyo kitabu cha Ufunuo kimeandikwa kwa namna inayostaajabisha sana kiasi kwamba yani matukio ya fungu la kwanza 19, Ufunuo 1 mpaka 10 yanaonesha kama vile yametokea, alafu ya 11 mpaka 21 yanatokea baadaye. Lakini kimsingi Ufunuo 19, 11 mpaka 21 vinaanza kutokea, yani vita vya Armageddon, alafu baadaye ushindi unatokea katika fungu la kwanza mpaka la 9, kunakuwa kuna furaha na kicheko huko mbinguni. Kwa ukija katika hiki kitabu, kwa wale ambao wanaweza kufungua, samani ninaenda haraka kidogo, kinasema, kisha nikaziona mbingu zimefunuka, na tazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu wa Kweli, naye kwa haki ahukumu na kufanya vita. Na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto, na juu ya kichwa chake vilemba vingi, naye ana jina lililoandikwa asilolijua mtu ila yeye mwenyewe. Naye avikwa vazi lililochovywa katika damu, na jina lake aitwa Neno la Mungu. Na majeshi yaliyo mbinguni wakamfuata, wamepanda farasi weupe na kuvikwa kitani nzuri nyeupe safi. Na upanga mkali hutoka kinywani mwake, ili awapige mataifa kwa huo, naye awachunga kwa fimbo ya chuma, naye akanyaga shinikizo la mvinyo ya ghadhabu ya hasira ya Mungu Mwenyezi. Naye ana jina limeandikwa katika vazi lake na paja lake, Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Kisha nikaona malaika mmoja amesimama katika jua, akilia kwa sauti kuu, akiwaambia ndege wote warukao katikati ya mbingu, njooni mkutane katika karamu ya Mungu iliyo kuu, mpate kula nyama ya wafalme na nyama ya majemedari na nyama ya watu hodari na nyama ya farasi na nyama yao watu wapandao na nyama ya watu wote, waungwana na watumwa, wadogo kwa wakubwa. Kisha nikamwona huyo mnyama na wafalme wa nchi au dunia na majeshi yote ya dunia wamekutana kufanya vita na yeye aketie juu ya farasi yule, tena na majeshi yake. Yule mnyama akakamatwa na yule nabii wa uongo pamoja naye aliyezifanya hizo ishara mbele yake, ambazo kwazo aliwadanganya watu wale walioipokea ile chapa ya huyo mnyama na walioisujudia sanamu yake. Na hao wawili wakatupwa wangali hai katika lile ziwa la moto liwakalo kwa kiberiti. Na wale waliosalia waliuawa kwa upanga wake yeye aketie juu ya yule farasi, upanga utokao katika kinywa chake, na ndege wote wakashiba kwa nyama zao. Hapa kinachozungumzwa ni sehemu ya kwanza ya vita vya Armageddon, ambako Yesu anakuja mara ya pili, watu wameshakusanyika na mavuno yanafanyika. Kwa hiyo hapa waovu ukiangalia katika hili pambano, wafalme wa dunia wakiongozwa na Shetani na mfalme huyu wa kaskazini na mfumo huu wote ulioasi wa Babeli, wanakutanisha majeshi yao kupambana na Yesu, wanaangamizwa. Lakini licha ya kwamba watakuwa wameangamizwa, baada ya miaka 1000 katika kitabu cha Ufunuo 20, Yesu anapokuja mara ya tatu, hawa waovu watafufuliwa. Na sasa kinachostaajabisha katika kitabu cha Ufunuo 20, Shetani atatokea ana kwa ana, ataonekana akiongoza haya majeshi katika vita ya pili ya Armageddon. Kwa sababu vita ya Armageddon ina pande mbili. Sehemu ya kwanza, dunia nzima ikikusanyika kupigana dhidi ya watu ambao wataamua kumfata Mungu kwa kuhubiri ujumbe ule wa malaika watatu. Alafu wakati wakijiandaa kuwaangamiza watu wa Mungu, kitakachotokea Yesu anaingilia kati, anawaokoa watu wake. Baada ya ile miaka 1000 waovu wanafufuliwa tena. Shetani hali akionekana kwa macho live, anawakusanya tena hawa watu kwa ajili ya kwenda kupambana mara ya pili kama sehemu ya pili ya vita vya Armageddon, na anashindwa. Hiki unakipata katika Ufunuo 20, aya ya kuanzia aya ya 7. Maandiko yanasema katika Ufunuo 20 aya ya 7, na hiyo miaka 1000 itakapokwisha, Shetani atafunguliwa atoke kifungoni mwake, naye atatoka kuwadanganya mataifa walio katika pembe nne za nchi, Gogu na Magogu, kuwakusanya kwa vita ya Armageddon, ambao hesabu yao ni kama mchanga wa bahari. Wakapanda juu ya upana wa nchi, wakazingira kambi ya watakatifu. Kwa hiyo wakakusanyika Armageddon katika kambi ya watakatifu na mji uliopendwa. Lakini maandiko yanasema moto ukashuka kutoka mbinguni ukawala, na yule ibilisi mwenye kuwadanganya akatupwa katika ziwa la moto na kiberiti, alimo yule mnyama na yule nabii wa uongo, nao watateswa mchana na usiku hata milele na milele.
Kwa hiyo unaona hapa picha inayojengwa na Biblia, vita ya Armageddon itakuwa na hatua mbili. Hatua ya kwanza itatokea kabla ya wakati Yesu anarudi mara ya pili kuwaokoa watu wake, na hatua ya pili ya vita itatokea wakati Yesu anarudi mara ya tatu, shetani amefufuka ili aweze kukamilisha kazi yake ya uangamivu. Amina, amefufuliwa pamoja na wanadamu ili waweze kufanya kazi ya kuuteka mji, wanauzingira, na hapo ndipo Yesu anapowaangamiza kwa moto unaotoka katika kinywa chake. Ninapohitimisha ili niruhusu maswali na mjadala, ninaomba kwa ufupi niongee hivi. Katika kitabu cha Danieli 11 aya ya 40 mpaka 45, Biblia inazungumzia kupata jeraha la mauti kwa mfalme wa kaskazini na kupona. Alafu akishapona hilo jeraha anautawala ulimwengu mzima. Akisha utawala ulimwengu mzima, anafika hatua ambako karibu anashinda kila kitu, ila kinatokea kikundi kidogo cha watu ambacho anashindwa kukishinda. Hapo ameshaushinda ulimwengu mzima. Sasa hichi kikundi kidogo ambacho anashindwa kukishinda ni kikundi ambacho kinaokoka na kiroho kipo katika Yerusalemu ya kiroho, ambako Yerusalemu ya kiroho ni pana zaidi, ni kubwa. Sasa ujumbe wanaohubiri, ujumbe wa malaika watatu, ujumbe wa kutiwa muhuri au ujumbe wa Sabato unamkasirisha. Kwa hiyo anaamua kukusanya dunia nzima ipigane, iangamize watu, na anatoa amri ya kifo ya kuwaangamiza watu wa Mungu. Sasa wakiwa katika hiyo hali, watu wa Mungu wako katika wakati mgumu, hawajui wafanyeje. Dunia nzima imewageuka ikiongozwa na serikali za dunia chini ya upapa huu tunaofahamu na Uprotestant ulioasi. Sasa katika huo mtanziko mkubwa, hali hawajui wafanye nini. Fungu la 10 la Ufunuo 12:1 inasema wakati huo, wakati gani? Wakati wa 45 ambako anasema naye aweka hema zake za kifalme kati ya bahari na mlima mtakatifu wa uzuri, lakini atafikia ajali yake wala hakuna atakayemsaidia. Kwa wakati anaenda kuangamiza watu wa Mungu, samani, ukisoma fungu la 44 linasema lakini habari zitokazo mashariki na kaskazini zitamfadhaisha, naye atatoka kwa ghadhabu nyingi ili kuharibu na kuwaondolea mbali wengi. Naye ataweka hema zake za kifalme kati ya bahari na mlima mtakatifu wa uzuri, lakini atafikiria ajali yake na hakuna atakayemsaidia. Kwa sasa wakati amesha uorganize, ameuandaa ulimwengu mzima kuangamiza watu wa Mungu, Danieli 12:1 anasema wakati huo Mikaeli ambaye ni Yesu Kristo atasimama, jemedari mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu mfano wake hautakuwako. Kwa hiyo anayekuja kuwakomboa au kuwaokoa watu hao wa Mungu katika vita vya Armageddon ni Yesu. Kwa vita vya Armageddon ni vita ambayo kama unaielezea inaelezea makusanyiko ambako watu watakusanyika upande mmoja dhidi ya watu wa Mungu, na watu wa Mungu wakiwa hawana msaada kabisa wanakuja kuupata wakati wa mwisho ambako Bwana anajitoa kuwapigania. Sasa ndugu zangu, kuna vitu vya kusisitiza tu hapa vichache. Nina dakika 7 alafu niruhusu maswali. Kuanzia mwaka 1844 sisi kama Waadventista wa Sabato tumekuwa tunafundisha, na kama ambavyo nimeonesha hapa katika Biblia, kuna makusanyiko mawili yanaendelea. Upande mmoja, shetani anatumia kila kilichopo ndani ya uwezo wake kuwakusanya watu wajiandae katika hivi vita. Upande huo huo, tangu mwaka 1844 Mungu naye kupitia ujumbe wa malaika watatu. Hapa angalia, kuna malaika watatu na huku kuna nguvu tatu za roho wachafu wanakusanya watu kwa ajili ya vile vita. Na ujumbe wa mwisho tunaweza tusiamini, lakini ile habari ya mashariki itakuwa ni habari ya kutiwa muhuri wa Mungu ambao ni Sabato. Sasa hivi tunapozungumza Sabato inaonekana kama sio issue. Waadventista wengi leo tunaichukulia Sabato poa sana. Na tunaamini hiki ni kitu kidogo kweli kweli, kiasi kwamba leo ukijaribu kuhubiri kwamba watu washike Sabato, wasipike siku ya Sabato, wasifue na kunyosha nguo siku ya Sabato, unaonekana kama umepitwa na wakati vile hujui unapoenda. Lakini uweze ukaamini kwamba kitabu cha Ufunuo Ufunuo 7, Ufunuo 14 na Danieli 11 vinatuambia hiyo Sabato itakuwa kielelezo kikubwa cha kubainisha watu ambao wako upande wa Mungu na watu ambao wako upande wa Shetani kwa ajili ya hivi vita. Kwa vita vya Armageddon, sehemu ya kwanza itakuwa ya ulimwengu mzima.
Ulimwengu wote utashiriki, hadi sisi humu tutashiriki. Hoja ni kwamba wakati vita inapiganwa utakuwa upande gani? Je, utakuwa upande wa wale ambao wamekimbilia Yerusalemu ya kiroho, kwa hiyo unasubiria ulinzi wa Mungu, au utakuwa upande huu wa nje ambao watu wamekaa nje ya huu mlima wa kukutania Armageddon, ukisubiri kuangamizwa na Yesu Kristo? Katika hivi vita falme zote za dunia zitashiriki, kila mtu, iwe Marekani, Urusi, Uchina, kila mtu mwatashiriki, watu wote duniani watashiriki. Lakini katika sehemu ya kwanza ya Armageddon vita vitaamuliwa na watakatifu watachukuliwa kwenda mbinguni, na katika sehemu ya pili watafufuliwa, alafu wataangamizwa tena katika sehemu ya pili ya vita vya Armageddon. Kwa vita vya Armageddon, sehemu ya pili ndio itakuwa ya kimwili. Sehemu ya kwanza ni ya kiroho. Sehemu ya pili shetani anaonekana moja kwa moja, mji mtakatifu unashuka unaonekana moja kwa moja, na hawa watakatifu, hawa waovu kama mchanga wa bahari wanauzunguka katika mlima wa kukutania ambao sasa unaonekana moja kwa moja, waangamize watu wa Mungu, alafu wanapotea. Kwa sehemu ya kwanza is spiritual and global. Sehemu ya pili is physical and visible, kwa sababu shetani mwenyewe ataonekana kuongoza watu katika kuhakikisha kwamba anauteka ule mji, lakini tunafahamu na tunajua kwamba atashindwa na hatafanikiwa. Kwa sasa hivi makusanyiko mawili yanaendelea. Namna unavyoishi leo, mwenendo unaoenenda leo, unaamua unakaa katika kusanyiko gani. Hii haihitaji wewe useme kwamba mimi nipo kwenye kusanyiko hili. Matendo yako, mwenendo wako, Ukristo wako ndio utakaoamua unakaa upande gani wa hii vita. Kwa hiyo hitimisho ni hitimisho kwa kusema kwamba vita vya Armageddon ni vita vya kiroho, lakini pia mwisho wakati vitajumuisha serikali zote za dunia. Ni vita vitakavyoonekana kwa macho, lakini mapambano yake yanahusu hoja za kiroho. Na mwisho wakati watu watatakiwa kuwa katika nafasi ya kuamua wanasimama upande gani au wanasimama kwa nani. Na hoja inayoshindaniwa ni nani anamwabudu Mungu wa kweli na kuwa na muhuri wa kweli wa Mungu, au nani amwabudu Mungu wa kweli na kuwa na chapa ya mnyama na kusujudu mnyama pamoja na sanamu yake. Kwa hiyo kwa ufupi hicho ndicho ambacho Biblia inasema kuhusu vita vya Armageddon ambavyo vitapiganwa na ni vita halisi. Sasa tunapozungumza hivi vita bado majeshi yanakusanywa, watu wanakusanywa kujiandaa kushiriki hivi vita, lakini vitatokea. Na juzi tulikuwa na wasilisho hapa kanisani kama mnakumbuka, Marekani juzi tarehe 4 mwezi wa 7 Marekani ilikuwa inatimiza nadhani miaka 250 tangu iwepo. Na tuliona kwamba Trump aliunda ile kamati au tume ya uhuru wa kidini ambayo miongoni mwa mapendekezo yake ni kuondoa mtengano kati ya dini na siasa, mazingira ambayo yanahitajika ili Ufunuo 13 aya 11 mpaka 18 huyu mnyama ambaye ni Marekani kupitia Protestant ulioasi waweze kufufua upapa uliokufa. Kwa mambo tunayoyasema sio kwamba ni ya kubuni, ni vitu ambavyo vipo na vinaelekea kutimia. Mara baada ya maneno hayo ninaomba niwakaribishe kwa maswali, kwa maoni na kwa michango, maana ninajua tu itakuwepo. Karibuni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Haya, tuna watu 7. Sasa kwa tutaenda hivyo hivyo. Ninaomba tuanze na John. John, karibu. Alafu wenye mic naomba mnisaidie hapo. Wenye mic mmoja au atakayejitolea kufanya hiyo kazi. Kuna mwanajeshi mmoja hivi najua yuko makini sana kuifanya hiyo kazi. Kwa hiyo karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Asante mwasilishaji kwa wasilisho zuri. Nina mchango mdogo kabla sijauliza maswali. Nina maswali hapa manne.
Karibu.
Mchango wangu ni kuwahimiza wasikilizaji na waumini kusoma. Haya, hivi vitu vinavyofanywa vitakuwa na maana sana kama vitatuamshia nia ya kusoma. Kwenye kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 5 fungu la 21 anasema to prove kila kitu, prove all things, hold fast that which is good. Kwa hiyo yani kama tutasikiliza tu afu tuishie hapo, Hatutakuwa kwenye position ambayo tunaweza hata kueleza tumaini lililo ndani yetu. Alafu hata kama kukiwa na kitu ambacho hakiko sawa, hatutajua kama hatutahakikisha wenyewe. Yes, kwa hiyo ninawahimiza tusome, tufuatilie. Sasa nakuja kwenye maswali yangu. Swali la kwanza. Kwenye Ufunuo 16 uliposoma ambapo hii vita imekuwa presented, ni mahali ambapo kumekuwa presented mapigo saba ya mwisho, ambayo haya mapigo tunajua kabisa yanapigwa baada ya mlango wa rehema kufungwa. Na haya mapigo Mungu anayatoa, ni hasira ya Mungu na anayatoa kwa series, si ndio? Na mapigo mengine yote sita yanayobaki, kuacha hilo la sita, mapigo la kwanza mpaka la tano afu la saba, yote tafsiri yetu ni literal, ni mapigo halisi. Mungu atapiga pigo la kwanza, atapiga pigo la pili, kuna pigo lingine anasema kabisa watakuwa wana bado maumivu ya pigo la nyuma yake. Ehe, tuna kanuni za kusoma maandiko. Tunatumia kanuni gani ya kusoma maandiko inayotufanya tuamue pigo la sita liwe sio literal kama yale mengine yalivyokuwa literal? Swali la kwanza. La pili, kuna vitu umevizungumza hapa ambavyo sijavielewa. Umesema kwamba ukiwa unaelezea kuhusu mto Frati ulielezea tafsiri ya maji kwenye unabii kuwa ni watu wengi. Kuna sehemu nyingine ukasema kukauka kwa mto Frati kunamaanisha jeraha la mauti analolipata papa. Ukisema hivyo unamaanisha mto Frati ni papa. Sasa ukisema, of course ukisema mto Frati kukauka ni papa kupata jeraha la mauti, sasa utanirekebisha, nilielewa hivyo. Lakini ninachojua mimi ni kwamba hakuna sehemu, labda kama sijaona kwenye Biblia ambapo maji mengi yametumika kama ufalme. Upapa umesemwa kama ufalme uliotoka kwenye maji mengi, sio kwamba wenyewe ndio maji mengi. Kwa hiyo hicho utanisaidia. Swali la tatu, umesema kwamba huu ukusanyaji unaofanywa umeshaanza, si ndio? Okay. Ile series ya mapigo ilikifika pigo la sita, kulingana na Biblia inavyosomeka hapo, ndio ukusanyaji unaanza kufanywa. Umetumia yes, kwa sababu malaika wa sita alitoa ile veil, ndio hivi vitu vingine vyote vikatokea, mto Frati ukakaushwa. Hapo kwanza, kama kukaushwa kwa mto Frati ni upapa kupata jeraha la mauti, ina maana upapa unatakiwa upate jeraha la mauti baada ya malaika wa sita kutoa veil yake, na hili linatokea baada ya probation kufungwa. Kwa hiyo itakuwa it will be conflicting kwa sababu jeraha la upapa limetokea kabla probation haijaisha. Lakini pia umesema kukusanywa kwa watu wa Mungu kumeanza, umehusianisha na sealing, watu wa Mungu kutiwa muhuri, kama nilielewa vizuri, lakini pia umehusianisha na ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na watatu. Okay? Sasa hivyo vitu na vyenyewe vimeanza kabla probation haijafungwa. Kwa hiyo kama wanakusanywa baada ya pigo la sita kutolewa, there is a conflict hapo. Okay. Alafu kingine, kuongezea kwenye hilo swali hapo, kuna quotation hapa nitaisoma ya Mama White. Hili ni swali la nne tu, moja kwa moja. Hili ni swali la nne kuhusu four winds, kwa sababu umesema kwamba kuna kitu umekihusianisha hapo na malaika yule aliyesema pepo nne zishikwe.
Watu wawe sealed kwanza. Sasa kuna quotation ya Mama White inaongelea four winds ikihusianisha na Armageddon.
Sawa.
Naomba niisome. Four mighty angels hold back the powers of this earth till the servants of God are sealed in their foreheads. The nations of the world are eager for conflict. Hapa kwa uelewa wangu najua hii ni literal conflict.
Iko sawa.
The nations of the world are eager for conflict, but they are held in check by the angels. When this restraining power is removed, there will come a time of trouble and anguish. Deadly instruments of warfare will be invented. Anasema kwa hiyo hii inatuprovia zaidi kwamba this is a literal war.
Yeah.
This is a literal hii warfare inayoongelewa hapa ni literal, eh? Okay. Vessels with their living cargo will be entombed in the great deep. All who have not the spirit of truth will unite under the leadership of satanic agencies, but they are to be kept under control.
Nadhani iko sawa mpaka hapo.
Ngoja nimalizie. But they are to be kept under control till the time shall come for the great battle of Armageddon. Kwa hiyo kama nimeelewa hii nukuu vizuri, hizi pepo zinashikwa mpaka kipindi cha Armageddon ndo zitaachiwa. Kwa hiyo to me this sounds like kuna kitu kitatokea wakati wa Armageddon, eh? Kwa presentation ulioitoa hapo umeonyesha kwamba vita literal ya Armageddon ni sehemu uliyosema ni ya pili wakati Yesu anakuja, eh? Ambapo kwangu mimi sioni vita kwa sababu watajiandaa kufanya vita but they will not fight. Yesu atawaangamiza. Kwa hiyo labda to relate kwamba unganisha hivi vitu vyote, hawa watu wanakusanywaje? Yesu ana
Sawa, tushakuelewa.
Okay, asante.
Nimekuelewa. Sawa. Wa pili alikuwa nani? Ulikuwa wewe? Sawa, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Basi na mimi nitachangia kidogo afu nitauliza maswali na maswali matano.
Sasa tuwe kwa ufupi. Sasa mkienda hivyo watu wengi watakosa nafasi. Kwa hiyo ili tuwe wakarimu, uliza hata mawili, maana John ametumia karibu dakika 10. Sasa na wewe ukitumia 10 hatutatoboa. Kwa hiyo kwa ufupi.
Mimi nitakuwa naenda moja kwa moja. Basi ngoja niulize tu maswali kwa sababu hicho kingine nakifahamu. Swali langu la kwanza nilikuwa nauliza, tunaangalia hapo kwamba vita ya Armageddon inatokea kama pigo la sita, sivyo? Sasa tukiangalia
Vita vya Armageddon haitokei kama pigo la sita. Kwa hiyo narekebisha hiyo premise, haitokei kama pigo la sita.
Naongelea kwamba ipo kwenye Ufunuo 16 pale, sivyo? Sasa
Vita vya Armageddon haipo katika Ufunuo 16, inapigana katika Ufunuo 19 sehemu ya kwanza na Ufunuo 20 sehemu ya pili.
Labda ngoja nisome Ufunuo 16 ili sawa. Ukisoma hapa Ufunuo 16, labda hilo fungu ulikuwa hujaliona. Ufunuo 16 inasema 14, kuanzia 14, hizo ndizo roho za mashetani. 16, Ufunuo 16:16. Wakakusanya hata mahali paitwapo kwa Kiebrania Armageddon, sivyo?
Armageddon.
Manake nimeiona hapa. Sasa tunaona kwamba wanakusanyika ili hali kuna mapigo mengine huku nyuma yameshatokea. Sasa swali langu lilikuwa linaulizwa kwamba inakuwaje wanaenda kukusanyika ili hali ni muda ambao wanapitia yale mateso au adhabu ambayo inatoka kwa Kristo. Hilo ndio lilikuwa swali langu, sijui kama limeeleweka. Yaani kwamba wanaenda kukusanyikaje ili hali kuna mateso ambayo yametokea huku nyuma? Ndio swali langu la kwanza.
Sawa sawa.
Swali langu la pili nilikuwa nauliza, wakati watakuwa wanakusanyika, watakuwa wanajua kabisa uelekeo tunaoenda kwamba jamani sasa hivi tunaelekea labda mahali fulani kwa ajili ya kwenda kufanya jambo fulani. Yaani wakati wa kukusanyika watakuwa wanajua kabisa nini wanaenda kukifanya na wanaenda kupigana na nani. Hilo ni swali la pili. Na je, watakuwa wanajua kabisa kwamba tunachoenda kuifanya ni hiki na hiki?
Swali lingine la tatu, kuna vita ya Waefeso 6 kwamba Paulo anaongelea kwamba vita yetu si juu ya damu na nyama. Sasa correlation ambayo ipo hapa kati ya hii vita ya Armageddon na vita si, yani Wakristo vita yetu si ya damu na nyama, inakuwaje tena tunaenda kupigana vita ambavyo vitakuwa visible kabisa na yeah.
Sawa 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 sawa, nimekupata kabisa.
Swali lingine nilikuwa nauliza kwamba
Tulikubaliana mawili ili tuwaruhusu na wengine. Ehe.
si niliondoa ile changizo.
Ehe.
Swali lingine naweza sasa nasema kwamba kulingana na presentation naweza nika conclude ya kwamba mpaka sasa Kristo hawezi akaja mpaka ile vita Armageddon ipiganwe. Yaani mpaka sasa hivi mtu yoyote akija akaniambia kwamba ungama dhambi zako Yesu anakuja upesi, nitamwambia hapana, Yesu haji mpaka ile vita Armageddon ije. Je, naweza nikamwambia hivyo? Kuna swali la mwisho ni kwamba kuna mfululizo wa matukio kuanzia Ufunuo 13, Ufunuo 16 na mpaka hiyo vita Armageddon inaenda kutokea. Ufunuo 13 inaelezea kwamba mateso ya watu watakatifu wa Mungu, kwamba wale ambao walikuwa wameshika sabato nini, kwamba wanapitia mateso. Sasa wale wameishaje, sivyo? Alafu baada ya yale mateso ya Ufunuo 13 kuisha, inakuja mateso ya mapigo saba. Na hayo mateso yanaishaje mpaka inakuja vita ya Armageddon? Yaani wale walioteswa kwenye Ufunuo 13 wameenda wapi? Wale wanaokuja kuteswa kwenye Ufunuo 16 wanaenda wapi? Na vita ya Armageddon inakuja kutokea inaishaje?
Sawa kabisa, mambo mazuri haya. Aha, asante sana, nadhani umemaliza muda wako. Naomba nichukue swali lingine moja, alafu baada ya hapo nadhani kulikuwa tunaenda upande huu, kuna mheshimiwa hapo JJ, alafu tutatokea hapo.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Watu wamepakia maswali mengi. Anyway, mimi niliulize tu swali moja basi, kwa sababu nilikuwa nayo matatu, lakini baada ya kuona mrundikano wa maswali yote hayo nikavuviwa niulize moja. Swali langu ni kwamba kuna nchi kama Korea, kwa maana ya North Korea ya Bwana Kim Jong, na baadhi ya nchi kama China na zote ambazo zina mifungamano ya kisoshalisti japo sio real socialist kama ambavyo ilikuwepo zamani. Tunajua isha collapse, lakini kuna hizo affiliation. Sasa swali langu ambalo natamani kuliuliza, mwasilishaji uliwasilisha vizuri sana na nilikuelewa kwa maana kwamba watu wanaendelea kukusanywa katika muktadha mbalimbali na namna mbalimbali. Shida yangu sio kwa namna watu wanavyokusanywa, shida yangu iko hapa kwenye hizi nchi ambazo dini hii haijawafikia au hii message haijawafikia. Tafsiri yake wao wanaendelea kujikusanya tu kwenda kwa shetani sasa, au inakuwaje? Kwa mfano kama North Korea huruhusiwi hata kutaja habari za Mungu. China penyewe huruhusiwi kutaja habari za Mungu kwa wazi. Hawa watu wanafikiwa fikiwaje wenye mifungamano ya hayo mambo ya kijamaa? Even Russia, hizo nchi zote tunaona utume huu. Lakini ili swali likamilike, kuna nadharia imekuwa ikisemekana dini hizi zimeletwa na wazungu. Waafrika tulikuwa na dini zetu. Hizi ni nadharia, na ukichunguza kwa reality unagundua hata usabato uliletwa na wamishonari wa kizungu mwaka 1903. Sitaki sana kuingia huko. Je, katika hii nadharia sasa kuweka hizi zikae sawa, kuna mgogoro gani wa hawa watu ambao sasa walikuwa hawajazipokea hizi dini? Wao katika kukusanywa kwao huko nyuma walikuwa wanakusanyika kuelekea huko Armageddon. Yesu atawaweka kwenye fungu gani? Walikuwa wanakusanyika kwenda tu kwa shetani ama watakusanywa kusanywaje ili kumiti kwenye same congregation kama ambacho umekiwasilisha sasa?
Shukran sana. Sasa kuna maswali mengi ninaona mikono yenu. Kwa hiyo na pia tuna maslahi mapana ya muda. Kwa sasa ngoja tujibu haya machache kwa sababu sasa hivi zimebaki dakika chache kufika saa 11 na nilikuwa natamani mpaka na dakika 10 au kama tukizidi sana 15 wazee wanaweza wakatuvumilia tuwe tumemaliza.
Lakini kwa aina ya maswali na ambavyo ninadhani bado watu wengine wana maswali, tuna uwezo wa kuangalia namna bora ya kupata muda zaidi ili tuendelee na vipindi hivyo vya maswali. Na ninaomba ninapojibu nianzie na swali la JJ, alafu nije kwenye maswali ya John, alafu nije kwenye maswali ya Call to Save. Sasa dunia ya leo ukiangalia, Bwana JJ, kwa kweli hakuna namna yoyote ambavyo sisi tuna uwezo wa kuelewa namna gani Marekani, namna gani Urusi, namna gani Uchina na mataifa yanayofanana nayo yanaweza kuwa kitu kimoja. Ukiniuliza mimi pia nashangaa kama wewe. Lakini Ufunuo 16 inatuambia kwamba kuna roho tatu za uchafu, demonic forces ambazo zinaenda kwa wafalme hao wote kuwakusanya wote pamoja dhidi ya kupigana na Mungu. Kwa kitabu cha Ufunuo kinatuambia muda utafika ambako mataifa haya yote yatakuwa yamekusanywa pamoja kiasi kwamba watazungumza lugha moja na watakuwa katika mazingira tayari katika watu wa mataifa haya yote kwa ajili ya kufanya vita vya Armageddon. Sasa huo muda utakuwa ni mwingi kiasi gani au hiyo itatokea tokea vipi hatufahamu. Lakini tu hatua ya mwanzo itakayotokea ambayo nadhani tunaipata kwenye kitabu cha Ufunuo 13 ni katika kitabu cha Ufunuo 13 ukisoma lile fungu la 11, maandiko yanasema, kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwanakondoo, akanena kama joka, ambako nadhani kwa understanding ya Kiadventista huyu tunamtafsiri kama Marekani. Kwa hiyo kinachozungumzwa hapa, Marekani itabadilisha muundo wa kikatiba wa serikali yake na kuwa serikali kandamizi kama ilivyo China, kama ilivyo North Korea na serikali nyingine duniani. So allow there is the first element hapa tunaiona ambako Marekani itabadilika kuwa kama mataifa mengine kandamizi duniani. Kwa hiyo kwa maana ya ideolojia, unabii wa Biblia unatabiri mazingira ambako Marekani na haya mataifa mengine yatakuwa yanazungumza lugha moja. Lakini sasa dunia ni kubwa sana, ulimwengu wote utaungana vipi kiasi kwamba utafika hatua utakuwa tayari kupambana kwa vita dhidi ya watu wa Mungu na Yesu mwenyewe? Nadhani hiki ni kitu ambacho tunatakiwa tukisubiri, lakini Biblia inatabiri hilo litawezekana, na pia Biblia inatabiri mpaka huko North Korea na kwingine bado wacha Mungu watapatikana na injili wataipata, kwa sababu Mathayo anasema injili itafika katika ulimwengu mzima na kila mtu ataitwa kuamua. Sasa itafikaje kiasi kwamba kila mtu ataamua? Nadhani hapo tuendelee kuwa na maombi tuone hilo linatokea vipi, walau Biblia inatuhakikishia kwamba hilo litatokea. Sawa sawa, JJ, hicho ndicho ambacho Biblia inakisema. Sasa tukirudi na nadhani pia wazee na mchungaji kama mtakuwa na vya kuongezea pia karibuni. Tukirudi katika maswali ya John, naam. Sawa, nitakupa basi nafasi. Sawa, karibu. Ehe.
Asante mwenyekiti kwa muda wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ya kitu ambacho nimekiona kwamba kwa kweli bado tunahitaji kusoma vitabu vya Mama White. Mama White ujumbe wake haupingani na Biblia. Naomba niwakumbushe kitu kimoja. Unapoanza kusoma Ufunuo 16, hebu angalia ile mistari miwili mitatu ya kwanza inasemaje? Wanaopata hayo mapigo ni watu wa aina gani? Mniambie ni watu wa aina gani?
Tupo kwenye mapigo, nilidhani unachangia kwenye hiyo hoja.
Ndio.
Nataka yani mapigo ni mada nyingine tutaiwasilisha. Nataka tu tubaki hapo hapo unapotaka kuchangia.
Nilitaka kusema kwamba watu watakaopata mapigo ni wale watakaokuwa tayari wana follow under Satan's side, yaani wana alama ya mnyama. Ina maana wana qualify kuwa upande wa shetani kwa sababu wamemkataa Mungu. Jambo la pili, ishu aliyoongelea kuhusu hizo nchi ambayo tunaita communist countries, kwa sababu hizo zinatokana na Misri. Musa alivyoenda kwa Farao, Farao alimuuliza huyu Mungu ni nani mpaka tufanye nini? Tumtii. Kwa hiyo pale tunaposema King of the South, sawa, ni ile ya kusema kwamba huyu Mungu ni nani, yaani kutomtambua Mungu.
Upagani.
Ehe, sasa injili itapenetrate kupitia vitabu.
Hizi net event mnazoona ATAPE wanachangia. Unapokuwa na TV ndani mwako hakuna anayekuambia usiswitch kuangalia Hope Channel. Lakini weka mkutano wa hadhara utakataliwa. Hata msiende mbali sana, hata Zanzibar mikutano ya hadhara ni very rare. Kwa hiyo ni vitabu. Kama tungejua siri iliyoko katika uinjilisti wa vitabu, kununua vitabu na kumgawia mtu, yani chenyewe atapambana nacho huko huko, nafsi yake itakuja kuamua. Nafikiri hapo kwa vitabu tutafanikiwa kuliko hii injili ya hadhara tunayofikiri kwamba tutaipeleka. Nchi za ukomunisti hawapendi kuongea mambo ya dini.
Asante sana. Na asante kwa mchango wako, lakini nataka kuamini haumaanishi tusihubiri mikutano ya hadhara. Nadhani unataka kumaanisha tuhubiri mikutano ya hadhara, lakini pia tupeleke vitabu, kwa maana ya kwamba vina uwezo wa kufika maeneo ambayo katika hali ya kawaida hayafikiki. Asante sana, Mungu akubariki. Sasa turudi katika baadhi ya maswali ambayo John ameyasema. Kuna hoja hapo nimeiona kwanza kabla ya kuja kwenye maswali yako, lakini nadhani nimeipata kutoka katika unavyozungumza, hasa kutoka katika hiyo nukuu. Katika Biblia kuna malaika seti mbili ya malaika wanne tofauti. Kwa mfano, malaika wa kitabu cha Ufunuo sura ya 7, hawa malaika wanne wanaoshikilia pembe nne za dunia ili watu wa Mungu watiwe muhuri, ni tofauti kabisa na malaika wanaopatikana Ufunuo 9 kuanzia aya ya 13. Au ni kimsingi hao wanaozungumziwa huku, hizi ni demonic forces. Unaona, na wanatumia neno pande nne za dunia kumaanisha ulimwengu mzima. Kwa hiyo hicho ni cha kwanza kusema. Na ukiangalia kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 9, maandiko yanasema kwenye hili baragumu la sita, hawa malaika wamefungwa sasa, lakini wataachiwa. Watakapoachiwa wataleta maangamivu makubwa mno kuelekea vita ya Armageddon. Kwa hiyo nadhani kuna hizo dhana mbili ambazo naonaga watu wanachanganya kati ya Ufunuo 7 na Ufunuo 9, ambako tunazungumzia huku ni malaika wa Mungu wanaoshikilia nani, alafu katika Ufunuo 9 unazungumzia demonic forces. Sasa tukija kwenye nadhani kiini cha swali lako, katika kitabu cha Ufunuo 16 hakuna vita ya Armageddon, haipo. Hapa tunachokipata ni kukusanyika au waovu kukusanywa kwa ajili ya vita vya Armageddon. Na sasa changamoto nadhani inayowakumba wengi ni aina ya uandishi wa kitabu cha Ufunuo. Kwa mfano, ukisoma fungu la 12 la Ufunuo 16 linasema, na huyo wa sita akamimina kitasa chake juu ya mto ule mkubwa Frati, na maji yake yakakauka, ili njia itengenezwe kwa wale wafalme watokao katika mawio ya jua. Wakati hili pigo likipigwa, mlango wa rehema umeshafungwa. Sawa sawa. Mlango wa rehema unafungwa na tuko mwishoni kabisa, tunaingia pigo la saba, Yesu anakuja kuwachukua watu. Kwa hiyo usomaji sahihi unataka kuonesha kwamba fungu la 13, fungu la 14 na fungu la 16 yanatokea kabla ya fungu la 12. Naomba nifafanue hapo vizuri. Fungu la Ufunuo 16:12 linatokea baadaye, baada ya fungu la Ufunuo 16, 13, 14 na 16 kutokea. Naomba niyasome ya mafungu. Ukisoma ili fungu inasema, nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka na katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Hizo ndizo roho za mashetani zinazofanya ishara zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote, kuwakusanya kwa vita. Kwa hiyo hapa kuna kukusanywa, sio kwamba hapa vita imepiganwa, wanakusanywa kwa ajili ya ile vita ya siku kuu ya Mungu Mwenyezi. Fungu la 16 inasema wakakusanywa hata mahali paitwapo kwa Kiebrania Armageddon. Kwa kinachozungumzwa katika fungu la 13, 14 na 16 kinatokea kabla. Wanapokuwa wamekusanywa, pigo la sita linatokea ambako sasa malaika huyu anamwaga kitasa chake katika mto mkubwa Frati, alafu yale maji yanakauka, kwa maana ya kwamba sapoti ya mataifa inaondoka. Sasa kwenye hoja yako kidogo unasema ni wapi katika Biblia maji yanatumika kuonesha support. Sasa naomba nikurudishe kidogo katika kitabu cha Ufunuo sura ya 12. Ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 12, tusome kuanzia aya ya 13 pale, japo ni ndefu kidogo, lakini nadhani tukipata muda tuna uwezo wa kusoma.
Joka yule alipoona ya kuwa ametupwa katika nchi, alimuudhi mwanamke yule aliyemzaa mtoto mwanaume. Mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya tai yule mkubwa, ili aruke aende zake nyikani, hata mahali pake hapo alipo alishwapo kwa wakati na nyakati na nusu ya wakati, mbali na huyo nyoka. Sisi kama Waadventista tunafahamu hicho ni kipindi cha miaka 1260 ambayo ni sawa na miezi 42 ile ya mateso. Lakini angalia ya maneno yanavyosema, nyoka akatoa katika kinywa chake nyuma ya huyo mwanamke maji kama mto. Sasa fikiria hapa tuna joka kubwa linatoa maji kama mto. Sawa, maji kama mto amfanya kuchukuliwa yule mtoto, na nchi ikamsaidia mwanamke, nchi ikafungua kinywa chake ikaumeza mto ule uliotoka yule aliyoutoa yule joka katika kinywa chake. Sasa tunachokitafsiri hapa sisi kama Waadventista wa Sabato kimekuwa kwamba, na Ellen White anakonkaa katika kitabu cha Pambano Kuu, huyu joka kufungua mdomo, hiyo ni sapoti ambayo alikuwa anaipata kutoka kwa falme za ulimwengu na ambazo zilimfanya aweze kufanya haya mateso kwa miaka 1260. Lakini mwishoni mwa mwaka 1260 ardhi inafunguka kumeza yale maji ambayo nyoka anatoa kwenye mto. Ellen White anatuambia na kitabu cha Ufunuo 13 kinatuambia hii ardhi iliyobeba haya mateso na kutoa uweni ni taifa la Marekani. Na ukisoma pia katika kitabu cha Ufunuo 17 tumesema maji yanamaanisha watu na mataifa. Kwa hiyo upapa sio maji, yani hicho hakipo kabisa. Upapa sio maji. Lakini upapa ili uwe na nguvu uendelee kuishi na uwe upapa unaotesa watu, lazima upate sapoti ya wafalme wa dunia, kwa sababu uwe na majela uweze kukamata watu, kuwatesa na kadhalika. Hiyo ndio mfano wa maji kujaa kwenye mto Efrati ambako upapa unapata nguvu. Sasa yale maji yanapokauka, upapa unapoteza hiyo support. Kwa hiyo katika pigo la sita upapa unapoteza hiyo nguvu tena kwa mara ya mwisho. Kwa hiyo dhana hapa ni kusema sio kwamba upapa ndio hayo maji. Upapa definitely sio hayo maji, lakini unapoteza ile nguvu. Na upapa unapopoteza hiyo nguvu, ukisoma fungu la sura ya 17 ya kitabu cha Ufunuo, maandiko yanasema wafalme hawa wa dunia baada ya maji kuwa yamekauka, wanamgeuka huyu mnyama, wanamgeuka huyu mwanamke mpaka wanakula na nyama yake. Kwa hiyo the support that they gave to this woman wanaichukua. Na uko sawa katika kusema kwako kwamba vita vya Armageddon vinatokea baada ya mlango wa rehema umefungwa na mwishoni huku mapigo haya yamepigwa. Ni kweli kabisa, na ndio hasa tafsiri sahihi hiki ambacho tumekuwa tunakisema. Kwa hiyo hatufundishi kwamba vita vya Armageddon vitatokea kwenye pigo la tano, sijui pigo la nne. Definitely hatufundishi hicho. Tunafundisha kama ambavyo nadhani umeisema kwamba hapa tu kuna kukusanywa na dhana hiyo ya kukusanywa, hatusemi kwamba watu wanakusanywa baada ya mlango wa rehema kuwa umefungwa. Kwa sababu unawakusanya ili iweje? Watu wanakusanywa kabla, na ndio maana tumesema kwa muktadha wa kukusanya watakatifu baada ya mwaka 1844, ujumbe wa malaika wa kwanza, ujumbe wa malaika wa pili, ujumbe wa malaika wa tatu umekuwa ukihubiriwa kuwakusanya watu. Utaungana na ujumbe wa malaika wa Ufunuo 18 kuwatoa watu kutoka Babeli, kuwakusanya tena. Kwa tangu mwaka 1844 watakatifu wamekuwa wakikusanywa. Lakini hali kadhalika upande mwingine, tangu mwaka 1844 shetani naye amekuwa akikusanya watu. Kwa hiyo tutapita kipindi cha mabaragumu saba, tutapita kipindi cha mihuri saba, na baadaye tunakuja kutokea baada ya kufungwa kwa mlango wa rehema yale mapigo saba ambayo yanasemwa katika kitabu cha Ufunuo. Kwa hiyo nadhani kama kuna pahala inawezekana utakuwa ulidhani tofauti, ninataka kukushawishi usidhani tofauti. Sehemu ya mwisho swali lako ilikuwa kuhusu pigo jeraha la mauti. Sasa swali la kujiuliza kwenye swali lako wala sio kubwa, ni dogo tu. Kilitokea kitu gani mwaka 1798 ambacho kilifanya upapa upate jeraha la mauti? Najibu kwa teolojia ya Kiadventista na Biblia liko moja tu. Mataifa ya Ulaya yakiongozwa na Ufaransa yaliondoa sapoti yake kwa upapa, so the papacy lost civil power. Na yule papa unakumbuka alichukuliwa akapelekwa jela kule, nadhani Papa Pius akafia kule. Kwa hiyo upapa ukapata jeraha la mauti kwa kukosa support, civil support ya mataifa duniani, kwa sababu upapa ni mfumo wa kidini unaotumia mamlaka ya dola kutekeleza masharti yake ya kidini dhidi ya watu ambao hawakubali. Hiyo ndio maana yake. Sasa hiyo dhana kwenye Biblia inazungumziwa kama maji kukauka kwenye mto Euphrates. Sasa lakini Biblia inatabiri kwamba haya maji yatarudi tena.
Na huko kurudi tena maana yake kunarudi vipi? Ni jeraha la mauti kupona. Yale mataifa yanarudisha tena nguvu ya kusapoti upapa. Lakini Biblia inasema katika pigo la sita, hawa wanapofika pigo la sita, mlango wa rehema umeshafungwa, wanakumbuka da, aisee, kumbe hapa tumepotea. Yaani huyu ambaye tulikuwa tunamfuata sio kabisa, ametuuza, ametudanganya. Kwa hiyo sasa wanapatwa na hasira. Wanapopatwa na hasira katika kitabu cha Ufunuo sura 17, wanaondoa sapoti, wanamgeukia yule mnyama, wanaanza kuumana wao kwa wao. Na ndio maana ukisoma katika kitabu cha Pambano Kuu kuna sura ambako Ellen White anazungumzia watu wanageuka dhidi ya viongozi wao wa dini na watu wengine wote wanagundua kumbe huyu ndiye aliyetudanganya. So they have removed their support, mto Euphrates umekauka. Nadhani that is the essence ya Biblia ambayo inazungumzwa hapa. Na hilo linatokea. Kwa hiyo the battle actually inatokea baada ya mlango wa rehema kufungwa. Na inatokea mwishoni kabisa kwenye kitabu cha Ufunuo, Danieli 12 kuanzia aya ya kwanza na kitabu cha Ufunuo 19 kama ambavyo nilikuwa nimesema. Sasa nadhani maswali mengine yalikuwa ya Bwana Call to Save, lakini ninaona muda si rafiki. Sijajua wazee, kuna mtu ana chochote cha kusema, lakini ninashawishika kudhani kama tuna uwezo wa kupata muda mwingine wa kujaribu kujibu maswali mengi ambayo yameulizwa na watu ambao nadhani kwamba ni maswali mazuri sana. Lakini sasa muda sio rafiki. Na kuna hoja, yes, hii ya mwisho, kuna namna ambavyo umeeleza John ukisema kwamba kimsingi Yesu anapokuja mara ya pili ni kana kwamba haitakuwa vita. In essence, unajua hii ni vita ambayo upande mmoja una nguvu mwingine hauna. Kwa hiyo ukiangalia wakati Yesu anakuja mara ya pili, falme zimejiandaa kuangamiza watu wa Mungu, Yesu anawaokoa. Ile mara ya tatu wanapokuja hawa mataifa wamejiandaa wakiongozwa na shetani kuangamiza watu wa Mungu, Yesu anawaokoa. Kwa kimsingi literally au technically speaking ni kana kwamba unasema hakuna vita. Kwa nini? Kwa sababu there is no way shetani ana uwezo wa kumshinda Yesu na jeshi lake na watu wake, hatafanikiwa. Kwa mwisho wakati atapigwa tu, na Biblia inasema kwa moto unaotoka kwenye kinywa chake. Kwa ni vita ambavyo shetani mwisho wakati tu anapoteza hiyo vita. Kwa hiyo mara baada ya kusema maneno hayo, mimi nitapendekeza kwa maslahi mapana ya muda kwamba tuishie hapa leo, lakini on the understanding kwamba watu wote ambao mtakuwa mna maswali tunaandaa sasa program nyingine na kutafuta muda mwingine kwa ajili ya kuyajibu haya maswali, kwa sababu muda hautoshi na kuna programs nyingine inabidi ziendeleza za maidara. Kimoja tu ni washukuru kwamba mnaonesha usikivu, mnaonesha kwamba mnasoma na mnaonesha kwamba mnasikiliza na maswali yenu yako sawa kabisa. Kwa hiyo kuna maswali ya Call to Save, kuna maswali kwa Frederick, kuna maswali kwa Adolf na naona pia mikono mingine. Kwa maslahi mapana ya muda, ili pia tusikwaze watu wengine ambao watakuwa na vipindi vinavyotakiwa kuendelea kama maidara, ninaomba niwasimamishe ili tupate ombi, alafu tutapanga muda mwingine mzuri. Mchungaji, tafadhali karibu.
Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema, tunakushukuru sana jioni hii ya leo. Asante kwa ajili ya neno zuri ambalo tumelipata tena kupitia kwa mtumishi wako Dr. Nixon. Masomo haya adimu ambayo unayatoa kupitia katika mimbari hii, tunakusihi yakawe baraka sio kwetu tu, hata na kwa wale ambao wanatufuatilia, ili basi sote kwa pamoja tukafahamu ya kwamba ujio wako ni karibu na unabii kama ulivyofunuliwa unatimia kwa hakika, na hatimaye Bwana, baada ya haya yote yaliyotabiriwa, tutaurithi uzima wa milele. Tunaendelea kujiweka katika mikono yako, tukiomba neema yako idumu kuwa pamoja nasi, utubariki katika programu zote ambazo zinaendelea, kwa kuwa tunaomba kupitia jina la Yesu Mwokozi wetu, amen.
Amen. Amen. Barikiwe sana Pastor. Barikiwe.
Asante. Kwa hiyo wale wenye maswali nadhani kipindi kinachofuata basi kitakuwa kipindi cha kujibu maswali, maswali na majibu, question and answer session. Kwa hiyo tutaanza na majibu ya Call to Save, alafu nadhani tutaendelea kwa maswali ya wengine. Kwa hiyo tukusanye maswali yetu kuhusiana na hii mada, alafu tutajaribu kuyajibu kwa kadiri inavyowezekana. Mungu awabariki, tukutane wakati wa kufunga Sabato, na wale wa kwenye maidara na vikao tofauti tofauti tuna uwezo wa kuendelea. Mungu awabariki sana.
Bwana ni mwema na wakati wote. Ninamshukuru Mungu kwa namna ambavyo amewashirikisha kuchagua kudumu nyumbani pake mpaka muda huu. Nina mambo machache ambayo yanahitaji usikivu wetu. La kwanza, ninaomba wajumbe wa baraza la kanisa tukutane chumba cha juu kwa ajili ya zoezi fupi la kusaili wabatizwa. Mara baada ya zoezi hilo, wale viongozi wa idara ambao tulikuwa tumepanga kuwa na vikao na idara zetu, tutaendelea na ratiba hizo na.